Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa ba'd. Ndugu yangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mwalimu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tukumbushane kuhusiana na aina tatu za dhulma. Kuna aina tatu za dhulma. Dhulma ya kwanza, dhulmun la yaghfiruhu Allah, ni ile dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayuko tayari kuisamehe. Wa huwa ashirku billahi ta'ala, naye si nyingine bali ni mja kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapokufa na ilhali ya kuwa wewe ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, tambua ya kwamba Allah hatokuwa tayari kukusamehe. Qala Allahu azza wa jal, amesema Allah mtukufu fi surati Luqman, katika surati Luqman, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirka, yani kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni dhulma ambayo ni kubwa kabisa. Aina ya pili ya dhulma ni dhulmun yaghfiruhu Allahu inshaa, ni dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akitaka basi atakuwa ni mwenye kumsamehe mja wake. Wa huwa dhulmu libadi li anfusihim fima bainahum wa baina rabbihim, nayo si nyingine bali ni mja au ni waja kuzidhulumu nafsi zao, ni dhulma iliyoko kati yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katahawuni fil wajibati, kama vile mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuzembea katika mambo ambayo ni ya wajibu aliyofaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa na uzembe. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatokuwa tayari kumsamehe yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kumshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala husamehe dhambi ambazo ziko kinyume na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama aina ya tatu ya dhulma ni dhulmun la yatrukuhu Allah, ni ile dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hatoiacha. Wa huwa dhulmu libadi ba'dhum li ba'dhin, nayo si nyingine bali ni waja kudhulumiana wao kwa wao. Fala yutraku adh-dhalimu, mtu atakayekuwa ni dhalim hatokuwa ni mwenye kuachwa, hata ya'khudha almadhlumu haqqahu, mpaka pale aliyedhulumiwa ahakikishe kwamba ameshaichukua haki yake. Na haya tunayapata katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, la tuaddunna alhuquqa ila ahliha, wallahi mtakuwa ni mwenye kuzirejesha haki kwa wahusika yauma alqiyama, hiyo siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, hizi ni aina tatu za dhulma ambazo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala unatakiwa ujiepushe nazo, na siku ya Kiyama ikiwa utakuwa ni mwenye kufa na aina za dhulma hizo, wewe uko katika hatari. Mfano wa huyo ambaye atakuwa ni mwenye kuwadhulumu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa utakufa na dhambi hizo, basi tambua ya kwamba hutonusurika siku ya Kiyama mpaka uhakikishe kwamba unazirejesha haki kwa wahusika, wakati ambao wewe unahitajia pia jema walau moja lijaze mizani yako uingie peponi, na wakati huo kuna watu wako nyuma yako wanahitaji haki zao. Kwa haya machache niseme subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.